The doctrines comes from this book,
Kwamba neno linatoka katika kitabu hiki.
Ephesians. Number one, obedient children.
Namba moja, watoto watiifu.
Now we are going to look at 12 rules for the father's household.
Na sasa tunakwenda kuangalia sheria tano za nyumba ya baba,
Because it's very necessary you as a Christian to understand these rules.
Na ni lazima kwa wewe kama
Okay, it is very important for you as a Christian to understand these rules.
ni muhimu sana kwa wewe kama Mkristo kuzitambua sheria hizi.
Now you can open the Ephesians chapter 5 verse 1 up to 21.
Sasa unaweza ukafungua Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 21,
But we are not going to read all of this.
lakini hatuendi kusoma
Instead of that, we are going to look one part after another.
na badala yake tutakwenda kuangalia kipengele kimoja hadi kingine.
What are these rules according to Apostle Paul?
Na sheria hizi ni zipi kulingana na hapo?
Apostle Paul,
Yes, kulingana na Paulo na nabii Paulo.
A.
A,
Following Christ in love.
mfuate Yesu kwa mapenzi.
Following Christ in love.
Mfuate
Christ in love.
Mfuate Yesu kwa upendo.
Yes, you have to follow Jesus in love. Not only to follow Jesus, but to follow Jesus in love.
Mfuate Yesu kwa upendo,
Because Jesus is love.
kwa sababu Yesu anatupenda,
Just why died on the cross for us
na ndio maana alikufa msalabani kwa ajili yetu,
to avoid the sins.
kwa ajili ya kutuondoa na dhambi.
Now we have been washed the sins by the blood of Jesus Christ.
Na ametuosha kwa damu ya Yesu.
So you need to follow Jesus in love.
Sasa Sasa unahitajika kumfuata Yesu kwa upendo.
Now you may open chapter 5, Ephesians, verse 1.
Sasa
You may read from that.
Okay.
Read.
You read it?
Okay, you may read.
1 Ephesians chapter 5 verse 1 up to which one?
You can stop up to 5.
Up to 5.
Yes.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama istahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika, ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa, ndiye mwabudu sanamu, aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu wa sanamu.
Amen. God bless you.
Amen.
Now, and I think you have heard these words in Swahili.
Nadhani mmelisikia neno hili katika Kiswahili.
Now,
Sasa
you understand what that means according to the Paul,
nadhani mmetambua ninamaanisha nini
that you have to follow Jesus in love.
kwamba tumfuate Yesu kwa
But when you are talking about to follow Jesus in love,
Kabla sijaongea kuhusu kumfuata Yesu kwa upendo,
we need to understand that the sins, it is not good for us.
Tunatakiwa kutambua kwamba dhambi sio nzuri.
We need to avoid it.
Tunahitaji kuepuka.
Jesus is love.
Yesu ana upendo.
That is a part A according to Apostle Paul.
Hiyo ni sehemu A kulingana na nabii.
B, avoid all immorality.
Namba B,
Avoid all immorality.
Na namba B, epuka uasherati.
Yes, immorality. Okay. All bad things. All things which are bad, we are supposed to avoid it.
Mambo yote mabaya yanatakiwa kuepukwa.
We should be moral, follow Jesus.
Tunatakiwa kumfuata zaidi Yesu.
Yes, in morality. We need to avoid all immorality
Tunatakiwa kuepuka uasherati wote,
because Jesus is love.
kwa sababu Yesu ana upendo.
If we avoid this, means we are in a motion to follow Jesus by actions,
Kama tukiepuka haya kwa kumfuata Yesu kwa matendo,
not by words,
sio kwa maneno, lakini kwa matendo.
but by actions. C.
Dhambi.
C.
C.
Refrain from obscene language. Obscene language.
Yes. Refrain from
From obscene language. Bad language.
To avoid tuepuke lugha mbaya.
Okay. What we have to do
Tufanye nini
should reflect as we are pure Christians.
ili kuakisi kwamba sisi ni tuna Yesu,
So the other to follow Jesus Christ by looking what we do.
ili wengine waweze kumfuata Yesu kwa kile tunachokifanya.
Because you are like a letter. You are like a letter.
Wewe ni kama barua
The people who are not yet saved should read and understand who is Jesus.
kwa watu ambao Kwa watu ambao
For those who are not yet saved,
kwa wote kwa wale ambao hawajaokoka
should read from you
watasoma kutoka kwako
what you do, what you speak.
nini unafanya, nini unaongea.
But if you use the abusive language,
Kama utatumia lugha ya matusi au lugha mbaya,
it is not easy to attract others.
sio rahisi kuwavutia wengine.
But if you use the good language,
Kama utatumia lugha nzuri,
even others can follow Jesus.
hata wengine watamfuata Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
And of course, we have the family,
Na bila shaka tuna familia, tuna watoto,
we have children. Always the children imitate what the parents do.
na watoto wa kufanya kile wazazi wanachofanya.
So you as a parent, if you always use the abusive language,
Na wewe kama mzazi na ukitumia lugha mbaya,
you should know that even your children are going to use that kind of language.
na wewe unatakiwa kutambua hata watoto wako watakuwa na lugha hiyo.
Praise the Lord. Jesus is love.
Tumsifu Mungu. Yesu ana upendo.
D.
D.
Don't allow others to deceive you. But first of all, now you may read from that.
Sio Mathayo.
Okay. Okay, you may read Ephesians chapter 5, verse 4 up to 5.
So should I repeat it?
Okay, you may read Ephesians 5, 4, 5.
Chapter 5, 4, 5.
Yes.
Nitasoma hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Enough.
Amina.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
Okay? D. Don't allow others to deceive you.
Usiruhusu watu wakudanganye wewe.
Okay. Because you are a special Christian.
Wewe ni mtu muhimu, Mkristo muhimu,
And of course, a Christian is a critical thinker.
na Mkristo ni mtu anayefikiria kwa undani zaidi.
Yes, you need to understand the kind of people,
Unatakiwa kuwatambua aina ya watu.
what they speak, what they do, what they speak,
What? Yes, wanaongea nini na wanafanya nini.
and what they do. Take those good things from them,
Chukua yale yote yaliyokuwa mazuri kutoka kwao,
but avoid those bad from them,
epuka yale yote mabaya kutoka kwao, kwa sababu wewe ni Mkristo.
because you are a Christian. Jesus is love.
Mungu Yesu anakupenda.
Praise the Lord.
Amen.
Okay? Now you can read yourself chapter 5, verse 6 up to 7.
Utasoma wewe mwenyewe sura ya 5 hadi sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 7.
Okay, now walk in the light.
Tembea katika nuru.
Yes, we are Christians.
Because we are very confident what we do.
Kwa sababu tunajiamini na kile tunachokifanya.
That what we speak reflects what we do.
Nini tunaongea kinaakisi kile tunachokifanya,
That's why we are very confident.
na ndio maana tunajiamini.
There is no need to walk in darkness.
Hatuna sababu ya kutembea katika
Praise the Lord. Are you happy? Jesus is here. The Holy Spirit is here. Praise the Lord. Now we need to walk in light
Sasa tunahitaji kutembea katika nuru
and to avoid the darkness.
na tuepuke giza,
Because Jesus is the light
kwa sababu Yesu ni nuru
and the Satan is darkness.
na shetani ni giza.
So you need to choose between darkness and light.
Na kwa hiyo unatakiwa
Is it right to walk in darkness or light?
kuchagua ni sahihi kutembea katika giza au katika nuru.
A Christian is a critical thinker.
Mkristo ni mtu anayefikiria kwa
Now you may open my interpretation from Ephesians chapter 5 verse 8 up to 9. You may read. Okay, you may read.
Nitasoma Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9.
Okay, you may read.
Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli.
Okay, God bless you, my interpreter. Here before you were in darkness,
Kabla tujawa katika giza,
but at this moment we are in light.
lakini sasa tupo katika nuru.
Lightness. Lightness. And our doctrines, yes, concerned about lightness.
Tafsiri wangu ni Lightness.
Because Jesus is light.
Kwa sababu Yesu ni nuru.
Okay? Are you happy? Yes. Are you happy?
Furaha, furaha.
Are you happy? We should walk in light.
Tunatakiwa kwenda katika nuru.
F. Seek God's will and do it.
City, yes.
Seek God's will and do it.
Ukae katika mapenzi ya Mungu na ufanye hivyo.
Yes. We have to seek that God to the maximum.
Tunatakiwa kutafuta mapenzi ya Mungu kwa zaidi,
Because God is our special Father.
kwa sababu Mungu ni baba yetu maalum.
The life we have depends on Him.
Maisha yetu yanamtegemea yeye.
So we have to follow God.
Kwa hiyo tunataka kumfuata, tunatakiwa tumfuate Mungu, tufuate mapenzi yake na tufuate amri, kwa sababu Mungu,
We have to seek God's will and do it. Because God is love. You as a Christians, it is your obligation to do that.
wewe ni Mkristo, ni wajibu wako kufanya hivyo.
There is no way you can escape from it.
Hakuna njia, hakuna njia unaweza uka
If you do that, you'll be in the consequences.
run away. Kama usipofanya hivyo utakuwa katika matatizo.
Praise the Lord.
Tumsifu Yesu.
Now you can read from chapter 5, verse 10 and 17.
Sasa unaweza ukasoma sura ya 5, Waefeso sura ya 10 up
What does mean? See God's will and do it. Chapter 5, verse 10. You may read verse 10.
10
Then jump up to 17.
Okay, 10.
10.
I will read it.
Okay, may read.
Mkihakiki ni nini impendavyo Bwana, impendezavyo Bwana. 17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu.
Don't be foolish.
Usiwe mjinga.
You need to understand the will of God.
Unatakiwa utambue mapenzi ya Mungu.
Are you foolish?
Wewe ni mjinga?
No, we are not foolish.
Sisi si wajinga.
We are very intelligent in Jesus Christ.
Tuna akili sana kwa Yesu.
There is no any Christian who is foolish here,
Hakuna Mkristo ambaye ni mjinga hapa, hasa kanisa
especially in this church of our beloved pastor Hosea Ngoja,
na mchungaji wetu,
the pastor whom I know.
mchungaji ninayemfahamu.
Yes, there's no foolish on here.
Hakuna mjinga hapa,
All of us, we are very intelligent in Jesus Christ. Praise the Lord.
sote ni yes.
Wewe ni mjinga?
Say no, no, no.
Sema hapana. Sema
I am very intelligent in Jesus Christ.
wewe una akili kwa Yesu.
Praise the Lord. Now, my interpreter, you can read the Ephesians chapter, oh, we have read it, okay. There's no need to read it again. Now let's jump to G. G.
G,
Use every opportunity for doing good.
tumia kila fursa kufanya mazuri.
Yes, you have to use all opportunities
Unatakiwa kutumia fursa zote unazopata kufanya mazuri,
you get to do the good because it's very important.
kwa sababu ni muhimu sana.
Use this church for singing, for singing, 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 kuimba.
Wewe kanisa, force,
Use this church
wewe kanisa kwa kuomba.
for praying. Praise the Lord. You need to attend all the sessions
Unatakiwa kuhudhuria ibada zote,
because here we have a lot of opportunities.
kwa sababu hapa tuna fursa nyingi.
We have English service.
Tuna huduma ya Kiingereza, tuna somo la shule ya Jumapili.
We have Sunday school. A lot of things here. So these are opportunities for us.
Hizi ni fursa kwa ajili,
If we need to move forward from one step to another.
kama tunataka kwenda step moja kwenda nyingine,
Yes. If we need to grow from one step to another, we need to use the opportunities we have to do the goods for God,
kama tunataka kukua kutoka step moja, tunatakiwa kutumia fursa tuliyokuwa nazo kufanya mambo mazuri kwa ajili ya Yesu,
because it's very important for us.
kwa sababu ni muhimu sana kwa ajili yetu.
There's no need to wasting your time
Hakuna sababu ya kupoteza muda kufanya vitu visivyokuwa na maana.
by doing nothing. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Do you love Jesus? Do you love Jesus?
Unampenda Yesu?
Do you love Jesus?
Unampenda Yesu?
You know that Jesus is able. Jesus can save you.
Unajua Yesu anaweza. Yesu
Jesus can cure you.
anaweza
Jesus can help, can solve all kinds of challenges we have.
Yesu anaweza akakusaidia na kutatua yote uliokuwa.
So you have to be very happy.
Unatakiwa kuwa na furaha.
Just why I love Jesus. My interpreter, do you love Jesus?
I love you.
Okay. Now you can read from chapter 5, verse 15 up to 16. Chapter 5, yes.
15 up to 16.
Okay.
I read it.
I read.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Zama hizi ni za uovu.
Okay. Okay. Praise the Lord. We are wise Christians.
Sisi tuna hekima,
We need to do as the wise Christians.
tunatakiwa kufanya kama Wakristo wenye hekima.
We need to speak as the wise Christians.
Tunatakiwa kuongea kama Wakristo wenye hekima,
As I said before that
kama nilivyosema hapo mwanzo.
even other people can follow Jesus
Hata watu wengine wanaweza kumfuata Yesu
by looking what you do and what you speak.
kwa kuangalia nini unachokifanya na unachokiongea.
Yes, Petro,
Ndiyo, Petro
the soldiers asked him, you look like a follower of Jesus Christ, because what you speak is like kind of people who follow Jesus.
aliulizwa na askari, unaonekana Yesu,
Yes, you are like a follower of Jesus.
unaonekana kama unamfuata Yesu, lugha yako,
Your language, the way you sit over there, the way you move, you are like a follower of Jesus.
kama jinsi unavyokaa, kama vile unamfuata Yesu.
So the people always look Jesus in what we do,
Hivyo watu siku zote watu wanaangalia, wanamuona Yesu kwa kile tunachokifanya,
not what you speak,
sio kile unachokiongea, lakini nini unakifanya.
but what you do. Praise the Lord.
Do you love Jesus?
Unampenda Yesu?
Now, H.
H,
Don't get drunk on wine.
usinywe pombe.
Don't get drunk on wine. Okay?
Usinywe pombe.
Don't be drunk.
Usinywe pombe.
You are supposed to avoid the kind of wine
Unatakiwa kuepuka aina za waini
in order to maintain your wisdom.
ili kudumisha.
If you drink the wine
Kama ukinywa waini kupitiliza,
to the maximum, you are going to be tracked by the devil.
utakwenda kufungwa na shetani.
Your wisdom
Wewe una busara,
is going to decrease.
busara zako zitakwenda kuondoka.
You cannot be wise Christians
Huwezi ukawa na busara sio busara kwa kuelewa.
by drinking the wine. Just why the Apostle Paul
Na ndio maana Nabii Paulo
warned the Christians to avoid this wine
anawaonya Wakristo wasinywe waini
in order to maintain
ili kudumisha
our wisdom.
busara zao,
Because a pure Christian is a critical thinker.
kwa sababu Mkristo ni mtu anafikiria kwa undani.
Our pastor, are you a critical thinker?
Pastor, ndio unafikiria kwa undani zaidi?
Okay.
Sawa.
Be filled. This, now you can read the chapter 5, verse 18. According to the time, you are not going to read it.
Ujawe na Roho
You will read there from chapter 5, verse 18a.
kulingana na muda utakuwa,
That don't get drunk on wine.
usinywe waini.
Okay? I.
Hai,
Be filled with the Spirit.
ujawe na Roho.
Yes.
Ndio.
The Holy Spirit is very important for us. The Holy Spirit is very important.
Mtakatifu ni muhimu sana.
Every Christian should be filled with Holy Spirit.
Kila Mkristo lazima ajawe na Roho Mtakatifu.
If you need to pray properly
Kama unataka kusali vizuri
or to sing properly, you have to be filled with the Holy Spirit.
au kuona vizuri, unatakiwa ujawe na Roho Mtakatifu.
Praise the Lord. Because it's very important for everyone.
Kwa sababu ni muhimu sana kwa kila mmoja.
Not only the pastor, but all Christians who are here should be filled with the Holy Spirit.
Sio tu mchungaji, bali wote walioko hapa kanisani wanatakiwa kujawa na Roho Mtakatifu.
Yes. Because others think that the one who is supposed to be filled with the Holy Spirit is only a pastor.
Kwa sababu watu wanaotakiwa kujawa na Roho Mtakatifu ni mchungaji.
No, all of us. Yes, now you can read from Ephesians chapter 5, verse 18a. There you are going to understand what kind of Holy Spirit. Knowledge. J.
Je,
Use music to encourage each other and worship God.
tumia muziki kuwatia watu moyo ili wamwabudu.
Yes. Even the devil, even the Satan before was a singer before the God.
Hata shetani mwanzoni alikuwa
Was called what? How? Called Lucifer. Yes.
mfalme,
Because Jesus, God loved music.
kwa sababu Mungu anapenda muziki.
Now you need to have a lot of books of music like things are on.
Tuwe na muziki unaomsifu Mungu.
When you are in the challenges, you may sing spiritual.
Unapokuwa katika changamoto, unaweza ukaona,
You will see the changing in your heart
utaona mabadiliko katika moyo wako kwa
through music. But you can use the music to encourage others
lakini unaweza ukatumia muziki
who have been discouraged with the challenges.
au kutowatia moyo.
You can use the music like a tool, like instrument to encourage those people.
Unatakiwa tutumie muziki kuwatia moyo.
Now you can read that from chapter 5, verse 19, Ephesians. K.
Okay?
Be thankful for all things.
Uwe unashukuru kwa yote, kwa yote.
Yes, you need to be thankful for all things.
Unatakiwa kushukuru kwa yote,
Even if you are in challenges, even if you are in difficult situations, but you have to thank God.
hata kama uko kwenye changamoto au wakati wa shukuru Mungu kwa
Because that's very important.
Submit to one another.
Yes.
Submit to one another. Submit to one another.
Yes, peleka kwa kila mmoja.
Okay. You may read from chapter 5, verse 21.
5:21.
Yes.
It says,
Okay.
Ali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Yes. To submit.
Uwe mnyenyekevu, uwe mtii.
To obey. If the pastor assign you to do something,
Kama mchungaji atakupa ufanye chochote,
you have to obey.
unatakiwa kumtii.
Don't ask why.
Usiulize kwa nini.
You have to obey.
Unatakiwa utii.
You have to submit.
Unatakiwa kuwa mnyenyekevu.
If you are going to do that, you will be pure Christians because it's very important.
Kama utaenda kufanya hivyo, utakuwa Mkristo mzuri, kwa sababu ni muhimu sana.
We need to obey our pastor.
Unatakiwa kumtii, unatakiwa kuwatii,
We need to obey our mama pastor. We need to obey our elders and all leaders of different departments in the church because it's very important.
unatakiwa kuwatii viongozi na viongozi wote katika kanisa, kwa sababu ni muhimu sana.
Praise the Lord.
Msifu Nawapenda, mnatupenda.
I love you. Do you love us? And of course, according to the time, we have almost 3 minutes for prayer.
Kulingana na muda wetu tuna dakika 3 kwa ibada.
Now, let me ask our beloved pastor to stand up and to end up this session.
Naomba nimsimamishe mchungaji ili ahitimishe ibada hii.
You are warmly welcome, our pastor.
Thank you very much. Let us pray. Father, in the name of Jesus Christ, we are very thank you for your power, for your Holy Spirit to enable our preacher in order to teach us about your word. Now we are going to close our period this morning. Continue to bless us. In Jesus' name, we are going to call you in order to bless us in our life. I close this period in the name of Jesus Christ. Amen.
Amen. God bless you. For this time, I'd like to welcome another servant of Jesus Christ to proceed with the second session.
Kwa muda huu napenda kumkaribisha mtumishi mwingine kwa ajili ya kuja kuendelea.
You are